Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya chocolate cake nzuri na rahisi sana kutengeneza. Kwa recipe utahitaji kikombe kimoja maziwa, kijiko kimoja kidogo siki, changanya vizuri, wacha kama dakika 5. Baada ya hapo, weka mayai mawili, alafu weka vikombe viwili sukari, nusu kikombe mafuta, kijiko kimoja kidogo vanila. Changanya vizuri mpaka sukari iyeyuke. Baada ya hapo, weka unga kikombe kimoja na robo tatu ya kikombe ama vikombe viwili kasorobo. Alafu weka cocoa powder kikombe kimoja kasorobo, kikombe kimoja kasorobo cocoa powder, kijiko kimoja kidogo baking powder na kijiko kimoja kidogo baking soda. Hakikisha kuwa unachunga unga wako na cocoa na baking powder pia na baking soda. Kisha changanya vizuri na uhakikishe kuwa hakuna madonge madonge ya unga kwenye mchanganyiko wako. Kisha weka kikombe kimoja ya maji ya moto. Kisha changanya vizuri na mchanganyiko wako wa keki uko tayari. Nachanganya na spatula sahihi kuhakikisha kuwa kila kitu imechanganyika vizuri. Baada ya hapo, niko na baking tin yangu ambayo nimepaka siagi na mchanganyiko wa cocoa na unga. Alafu ninaweka mchanganyiko wangu kwenye baking tin, kisha nina bake kwenye oven moto wa 180 degrees juu na chini dakika 45 hadi 50, ama mpaka ukiweka kijiti katikati itoke safi. Na usifungue oven yako kabla ya dakika 30. Na keki yako iko tayari, weka kwenye cooling rack kuacha ipoe. Ikishapoa kabisa, utatengeneza sauce yako. Kikombe kimoja na nusu icing sugar, thuluthi ya kikombe cocoa powder, changanya vizuri. Kisha weka vanilla nusu kijiko kidogo na maziwa utahitaji thuluthi ya kikombe, lakini utakuwa unaweka polepole kama hivi. Utaweka kidogo kidogo, utachanganya, utaweka kidogo, utachanganya mpaka upate uzito kama hivi utakavyoona kwenye video. Yaweza utumie maziwa yote ama ubakie na kijiko kama kimoja kikubwa. Sio lazima utumie yote, wewe weka tu kidogo kidogo mpaka upate uzito kama huu. Kisha weka sauce yako juu ya keki kama hivi, na keki yako inatakikana kuwa imepoa kabisa, haitakikaniwi iwe moto. Utaweka juu ya keki yako kama hivi, na keki yako iko tayari. Kama mnavyoona ni laini sana na pia ni very moist, na mahitaji yake pia sio kitu ambayo huwezi kupata kirahisi. Kila kitu unaweza kupata kirahisi. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa, usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Pia kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.